Bana, kama mnavyomuona huu ndio babu wa Hamisi wa BSS. Tumeona na kijana ambaye kwa sasa hivi ni yuko midomoni mwa Watanzania wengi sana na watu wengi sana, anaitwa Hamisi. Na Hamisi naye inasemekana kuwa ni mwanafunzi wako ambaye umemfundisha kupiga gitaa na baadhi ya vyombo vingine vya muziki. Na talent yake inaonekana pale kwenye BSS akiwa watu wameridhika naye sana, baadhi hata wasanii wakubwa DiamondPlatnumz kuna mashabiki aliyewahi kukomenti kwenye Instagram kwa Diamond Hamisi, na Diamond akasema yeah, naamini huyu ni mshindi. Na wasanii wakubwa sana Tanzania sasa hivi wanaamini kuwa Hamisi ana kitu ndani, na inasemekana pia Harmonize pia inasemekana pia anaweza akamsaini kwenye Konde Gang.
Hamisi ni kijana ambaye kitu cha kwanza anachopenda kuzungumza katika jambo lolote lile ambalo mwanadamu unapopita sehemu yote, kitu cha kwanza kinachotakiwa ni discipline. Yule kijana ana nidhamu ya kupitiliza, ni mpole ambao wa kupitiliza. Lakini tukija katika upande wa pili katika masomo, ni mtu ambaye ana bidii na ana talent ndani yake. Hivi ninavyokuambia, katika darasa langu la music, yeye ndo kiongozi ambayo anaongoza wenzake.
Na labda mara ya kwanza kabisa kumpokea Hamisi katika darasa lako ilikuwa ni mwaka gani?
Sikumbuki kwa sababu tena unajua mambo mengi kichwani, umeona, lakini ana muda kidogo, ana miaka kama 4 kama sikosei, ana miaka kama 4.
Na ameonekana akipiga gitaa vizuri sana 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 sana. Hii ilikuwaje?
Unajua pale alipo siwezi nikasema mengi, lakini bado yuko kwenye beginners, hajakuwa advance, umeona? Lakini katika ile beginners ana vitu vingi ndani yake. Utasema labda ambayo amefikia level kubwa sana, ni bado anajifundisha bado mpaka sasa hivi, ila katika upande wa practical na theory sehemu zote mbili yuko vizuri katika kuyakariri yale masomo.
Labda tofauti ya Hamisi na wanafunzi wengine katika darasa lako.
Staili yule bwana aliyokuwa nayo hana staili ya miujiza. Staili aliyokuwa nayo ni nidhamu. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Na staili ya pili ni mtu wa kujaribu. Sio mtu ambayo wa kushindwa na jambo, ni mtu ambayo ana ndoto zake ambazo zipo katika mambo ya music. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kujaribu. Wakati mwingine anaweza kaja na jambo lipya ambalo hata mimi mwenyewe huwa nashangaa. Naambia Hamisi, mbona umekuja leo na kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria, imekuwaje? Umeone? Kwa hiyo ni kijana mbunifu kwa wastani.
Nakumbuka kuna siku niliyokuja hapa nikamkuta Hamisi alikuwa anafagia fagia anafanya usafi. Na huwa kitu kilinishangaza, kila mwanafunzi wako ambao alikuwa akiingia alikuwa mkiongea kama Kiingereza, mkiongea English. Nilikuwa nikijiuliza ni kwa nini wanafunzi wako
Hapana, unajua hapa pana categories nyingi za mambo ya activities pamoja na mambo ya masomo. Kwa hiyo hapa KCC kuna department ambayo inafundisha English, inafundisha German, inafundisha mpaka Spain. Kuna vijana hapa wanaongea Kijerumani kama hawana akili nzuri. Na kuna wengine walikuwa wanaongea Kispain kama hawana akili nzuri. Kwa hiyo kuna muda mwingine huwa tunapenda ile kwa sababu hapa tuna receive wageni kila leo kutoka abroad. Unaona, ni wageni wetu, ni volunteers wenzetu. Umeona? Kwa mfano kama vile utaona ndani yule dada yule anafanya dancing. Yani ni volunteers kutoka German. Kwa hiyo kukamata Kiswahili kwa haraka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo vijana hapa wengi huwa wana attend katika darasa la English, umeona, ili wapate communication na nani na wageni ambao wapo.
na Hamisi labda mpaka kwenda kushiriki mashindano ya BSS aliwahi kukudokezea kama mzee, bwana mimi nataka mwaka huu nikashiriki Bongo Star Search?
Bwana, unajua hili swala nimeulizwa na jibu lake ni umoja. Umoja wa vipi? Mimi ni production kizazi cha kwanza cha wanamuziki wadogo, na kama sikosei wapo kama watano ambao wanapiga sasa hivi kwenye gospel music na wako vizuri, na watu ambao wanaotaka live Music ya gospel, wataambia bwana mfuate fulani na fulani na fulani, ambao sasa siko nao hapa nani KCC, wameshaondoka. Group ya pili nilokuwa nayo walipata bahati, nilifanya mpango na management yangu tukapeleka katika chuo cha dada yangu kule nani Karora Kinasha, ambacho hicho chuo cha music kilikuwa kinaitwa Mayday. Umeona, kwa bahati mbaya kile chuo hakikuwa na mwendelezo mkubwa, lakini elimu walioipata ilikuwa ni kubwa katika mambo ya music. Sasa nao group ile nayo ikatokea bahati mbaya, walikuwa watu kama watano pia, nao wakasambaratika. Katika waliosambaratika ambao mpaka sasa hivi ambao bado anaendelea na mziki naona ni wawili, wengine wanafanya shughuli, sina mawasiliano nao. Naona sasa ile nilikwambia ni umoja. Umoja wenyewe ilitokea group ambayo nilikuwa nayo ingine ambayo ilitoka, walimpigia simu kwa mujibu wa habari nilizozipigiwa simu na wenzake kwambia mimi bwana kuna BSS, akamwambia ah bwana mimi sijakuwa tayari. Akamwambia bwana njoo basi angalau na sisi utushangilie. Kweli yule bwana kwa sababu ya umoja ambao niliowajengea wale vijana wangu, yule bwana akachukua usafiri kuwafuata wenzo wao, na alikuwa nasikia mbishi kwenda kuchukua namba, lakini wakambembeleza akawa ni mtu wa mwishoni mwishoni kabisa. Lakini ndio kama riziki inavyosemekana ni mafungu saba. Alivyoingia katika BSS akafanya vizuri. Cha ajabu ambacho kilichosababisha yule bwana alipiga nyimbo ya zamani, na ile nyimbo yeye hajajulikana kama atazaliwa ama pengine hata bi mkubwa wake, lakini alipiga vizuri, alipiga kwa ufasaha na akaimba kwa ufasaha. Kwa hiyo alionyesha ni kiasi gani ambacho alivutikiwa na music ile ambayo tulikuwa tunapiga sisi.
Na Hamisi kwa hatua ambayo anaenda pale BSS, majaji wanavyomuona na wananchi sasa hivi wanavyomchukulia, wengine wanamuona kama tayari Hamisi ameshakuwa mshindi katika yale mashindano. Wewe kwa upande wako, kwa kipaji ambacho anacho Hamisi, unamwamini kwa kiasi gani katika mashindano ya BSS?
Unajua tukisema kitu competition, hayuko Hamisi peke yake. Hayuko kama Hamisi ana perform kwenye show, hapana. Yuko na wenzake na wana talent kama yeye. Sasa kinachotakiwa kwake yeye akumbuke nini alichofundishwa, afanye vizuri, ajiamini ili watu wapate kumpigia kula. Unajua unaweza ukapendwa na watu katika kutrend, lakini wasikupigie kula na ukawa pengine ni mzuri. Lakini kwa navyomwamini yule kijana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yuko katika mashindano, amfanyie wepesi kila la kheri, mradi watu washampenda, basi watu kweli wampigie kula ili ndoto zake za kuwa mwanamuziki zifikie, kwa sababu safari bado anayo ndefu, inatakiwa aendeleze kusoma music, aendeleze kusoma shule. Sasa hivyo vitu vili vikienda pamoja, elimu ya shule na elimu ya music, atakuwa mwanamuziki mzuri baadaye, kwa sababu serikali ina au wadau nyinyi mnalalamika kama kila kitu kianzie udogo udogo. Kwa mfano mpira, utasikia bwana tuanzie udogo, sijui nini, ngumi udogo. Sasa sisi tumeanza kuwafundisha. Mimi nampongeza sana Babu Tale kama sikosei, yule aloanzisha ile ya Moto Band. Sasa hivi unaona akina Slay, akina Marombosa, akina nani wamejiajiri wenyewe. Wanafanya kazi. Kwa hiyo utakapomwanzisha nani kumfundisha mdogo, ikishafika wakati basi unamwachia na anafanya yake mwenyewe. Kinachotakiwa yeye mwenyewe ajiamini, ajue kama mimi niko katika mashindano na wenzangu na wanaimba na wenzangu wanapiga, basi atulie, afanye vizuri na namwombea hivyo tu.
Katika mpaka sasa hivi alipofikia Hamisi kutrend kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali na media mbalimbali kwa sasa hivi, na nadhani imejulikana kabisa kuwa Hamisi anatokea hapa KSS katika mwalimu ambaye ni wewe mzee. Na kwa sasa hivi vijana wangapi wamekuja baada ya kuona Hamisi anatokea hapa, ni talent ambayo inatokea hapa, ni vijana wangapi wanakuja kutaka nafasi hapa?
Kusema kweli sasa hivi nitahemewa. Nitahemewa kutokana na nini? Hii community yetu ina nguvu lakini si kubwa sana, kwa sababu sisi ni volunteers, hatutozi kitu, na sisi wenyewe tunaomba bajeti kwa misaada, viongozi wangu wanaomba ili kupata vifaa vya kufundishia.
Kwa sasa hivi tuseme tuna uhaba wa nani vifaa. Ili gita unaloliona, huyo mtu alioniachia darasa huyo Mjerumani mmoja Mr. Faki Ziegra, ndio mpaka leo bado tunatumia kuwafundishia vijana. Kwa mfano tangu Bwana Hamisi alivyojitambulisha, nimepokea vijana takribani kama 9 hivi, na wote nimewakaribisha na wameshaanza masomo. Kama wengi sasa wamekuja katika uimbaji. Sasa utakuta kuimba mtu anafikiri kama ni kazi ya mchezo. Kati ya mpigaji na mwimbaji anaosifika ni mwimbaji, sio mpigaji. Sasa kutengeneza sauti kuwe na melody, kufata funguo zile za sauti za music, Uwe na panchi, uwe na vitu vingi, uwe na pumzi. Kwa hiyo kumtengeneza mtu mpaka afikie katika level ya kuimba si kazi ndogo, kwa sababu kwanza ajue sofa, ajue kama do ni nini, re ni nini, mi ni nini, mpaka unapopiga mziki na yeye aingize sauti yake ifuatane na vile vyombo, si kazi ndogo, ni kazi ya muda mrefu. Kwa hiyo nimepokea vijana wengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa nao wale watakao kuwa wanataka kuendelea na kujifundisha music, mimi sina matatizo.
Yaani mimi nahisi kabisa huko mtaani kila kijana sasa hivi anatamani kuja hapa kujifundisha jinsi ya kupiga vyombo vya mziki na kuweza kujifunza kuimba.
Hapa management ina nguvu kwa sababu tuna chairman wetu kwa sasa hayupo, yuko German, na anayo dreaming hiyo ya bendi tunayo mpaka sasa hivi, ambapo ukifungulia tumeshashiriki katika midundo chipukizi, na ukifungulia katika WW Goth naona Institute pale utakuta kijana Hamisi jinsi alivyokuwa anawaongoza wenzake. Tulipata fursa kupiga kila group ilipiga nyimbo 4, na nyimbo ambazo sisi biti ambayo tunapenda kupiga ni biti za Kiafrika, tunachanganya ngoma za kitamaduni na music ambayo ya kisasa, kwa sababu sisi hatutaki kutoka nje ya utamaduni wetu, tunataka kuienzi miziki ya Kitanzania. Baira Bamba, hizi nyimbo za zamani.
Kinafika dakika moja kichakita hapo.
Apige tu za zamani zamani.
Historia yangu kiufupi, kwa majina naitwa Koba Juma Kuziwa, ni mzaliwa wa Pwani, lakini nimezaliwa hapa Dar es Salaam, mtaa Maiwa, naona wilaya Ilala ile. Babangu ni Mbondei, mamangu ni Mzaramo.
Hivi. Labda hii ni watu wanajiuliza ni kwa nini mzee huyu sasa hivi amekuwa ni mzee ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hii inakuwa ni bahati tu kwa Mwenyezi Mungu kukuchagua, kwa sababu hapa nilipo katika hichi kituo cha Kigamboni Community Center ni kituo cha volunteers, ni kujitolea kwa ajili ya kuwasaidia vijana wadogo wadogo, naone kwa talent mbalimbali katika activities. Kwa mfano kama hapa tunashughulikia, kuna walimu wa sarakasi, walimu wa mambo ya kushona, walimu wa mambo ya kompyuta, na mimi ni mmojawapo nimejitolea katika upande wa music. Exposure niliokuwa nayo, nafundisha kupiga vyombo kama gitaa ambayo ni ordinary guitar, reading guitar, napiga keyboard, bass guitar na baadhi ya instrumenti za kupuliza kama vile trumpet.
Ulituambia historia yako fupi kwamba baba yako ni Mbondei na mama yako ni Mzalamu, lakini watu wangependa kufahamu pia wewe ilikuwaje mpaka ukaweza kupiga hivi vyombo, labda historia yako kama kinyuma ya miaka ya nyuma, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza kufanya hivi vitu vyote mpaka sasa hivi unaonekana kuna vijana wengi ambao unaonekana wako kwako unawafundisha, na wengine sasa hivi wanapata nafasi, watu wanawapenda kutokana na vile ambavyo wanapiga vyombo vizuri, watu wanaelewa kwa vitu ambavyo wanaifanya na talent ambazo wewe umekuwa ukizilea kama mzee wao. Watu wangependa kutambua labda historia yako ya nyuma, miaka nyuma, ujana wako, kipindi unaanza kujifundisha hivi vitu vya kupiga vyombo, ulianzia wapi, ama uliwahi kupiga kwenye kumbi zipi, bendi zipi, nchi zipi uliwahi kufanya hizo kazi?
Kiwastani music ipo ndani ya damu na ipo ndani ya familia yetu. Ipo ndani ya damu na familia yetu kivipi? Kakaangu marehemu Ali Maneno aliwahi kupiga Western Jazz na alikuwa mchezaji mpira wa Cosmopolitan. Sasa zile instrumenti za music zilikuwepo nyumbani, lakini kipindi hicho wakati niko mdogo nilikuwa napiga, lakini nilikuwa sio mpenzi wa kupiga music. Lakini baadaye nikajikuta nalemaa tena katika kurudi kwenye music, kwa sababu kipindi hicho nakumbuka kaka zangu akina Marijani Rajab, akina Jumani. Wakati huo mimi nilikuwa nawatolea vyombo vya music, mimi nakwenda zangu kuendelea na kucheza mpira. Lakini katika kipindi hicho cha ujana wetu tulikuwa kama nyinyi sasa hivi mlivyo. Hii miziki ya kizazi kipya na coping ile ya kimagharibi, sisi tulikuwa nayo coping ya Kimarekani. Tulikuwa tuna kipindi hicho kulikuwa kuna mabugi, madansi ambayo ilikuwa ya kupiga live, sio ya radio, ambayo tulikuwa tunaanza kwenye saa 10 mpaka saa 2 ya usiku tunarudi majumbani. Sasa kulikuwa kuna holi kama vile Anatoglo, Princess, umeona, kulikuwa kuna Splendid, zilikuwa kumbi mbalimbali za music. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahi kutokana na talent ambazo zilikuwepo kwa wakati ule.
Labda wewe kwenye talent hizo ambazo ule unazijua, labda ni mtu gani kipindi hicho aliwahi kukufunza kama ambavyo sasa hivi unawafunza vijana wengine?
Mtu ambao nilikuwa navutikiwa naye sana na ambao nilikuwa naye karibuni, wa kwanza kabisa alikuwa sasa hivi hayupo hapa nchini. Kuna kakangu mmoja alikuwa anaitwa Abdallah Mlima. Abdallah Mlima alikuwa anapiga rhythm guitar, alikuwa anapiga reading guitar na alikuwa ni mchoraji wa picha hizi za kuchora hizi. Alikuwa ni maarufu sana katika uchoraji. Lakini kwa bahati nzuri alijaribu sana kutafuta nafasi ya kutoka kimziki. Alishawahi kukaa Kongo kama mwaka mmoja, aliporudi hapa hakukaa sana, ndo alipoondoka tangu miaka hiyo ya 70 kama sikosei. Amekwenda zake Ulaya, Spain, na mpaka sasa hivi ni raia wa Spain. Huyo ndo alikuwa kama ni mtu wa kwanza kunishikisha gita.
Na vipi kuhusu mzee, kuna bendi kubwa za music ambazo labda kipindi hicho cha ujana wako uliwahi kuzifanyia kazi?
Mimi bendi kubwa nilipitia Biashara Jazz na Juma Ubao, nilipitia Washirika. Wakati huo sikuwa kama ni mpigaji rasmi, ila nilikuwa nakwenda nafanya mazoezi pale, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa katika employer, nilikuwa mfanyakazi wa kuajiriwa, nilikuwa sina muda wa kupiga katika bendi ya music.
Na tunakuona sasa hivi ni mwalimu wa kufundisha kupiga vyombo vya mziki hapa KCC Kigamboni. Labda watu wangependa kufahamu, labda vijana wengine, jinsi ya kuingia hapa. Umeona vipaji ni vingi na vipaji vinaonekana vya aina tofauti tofauti, lakini labda kuna vijana wengine ambao wana vipaji mitaani ila hawaelewi jinsi ya kujiunga ili mradi nao waweze kuonyesha talenti zao. Je, masharti ya kuingia hapa huwa yakoje?
Hapa bwana, katika hii volunteers yetu hatuna masharti magumu. Sharti lililokuwepo kwa vijana wadogo, wanajaza form, wakishajaza form na kuwe na picha za baba yake pamoja na yeye mwenyewe, anakuja anakuwa registered hapa. Ni masomo ni bure tu, ni muda wake mwenyewe tu kujituma. Tunaanzia kwenye saa 10 mpaka saa 12 tunamaliza masomo. Kwa hiyo kwa wiki Weekend ambayo ni ya Jumamosi, kile ambacho alichosoma anatakiwa akionyeshe katika live performance. Ndio hivyo tunavyofanya. Hatuna matozo.
Unaona vitu alivyofanya mzee ambaye ni mwalimu wake pia anamfundisha kijana Hamisi wa BSS. Ni mzee ambaye ana talent kubwa sana, mzee ambaye anapiga vyombo, na kama historia yake kwa ufupi ambavyo umeisikia, ameelezea vile maisha yake ya mziki alipoanzia enzi za ujana wake na mpaka hapa sasa hivi amefika mpaka ameelezea mtu ambaye pia aliye kumfundisha yeye katika mambo ya kupiga vyombo, kupiga gitaa, na mpaka sasa hivi anafundisha Hamisi na vijana wengine ambao wapo katika kituo hiki cha KSS Kigamboni. So mzee huyu bwana ana vijana wengi sana na ametuambia hapa kuwa anapokea maombi wengi sana sasa hivi ya vijana kujiunga katika shule hii ya kujifunza mambo ya mziki, wakitaka kujifunza na wao, kwa sababu tukio la Hamisi kama limewashtua wengi sana. Mzee, tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunaamini siku nyingine tutakuja kupiga story tukaongelea ushindi wa Hamisi ambaye amechukua pale katika BSS. Naamini tutarudi tena kupiga tena story nyingine.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba mumpigie kula. Namba yake kama sikosei ni na mimi utu uzima nimesahau. Lakini mumpigie kula kwa wingi ili aje kuwa mwanamuziki mzuri zaidi baadaye.
Sawa, mzee wangu, wa Tanzania wanaweza wamekusikia.